Alizoweka wakati wa kampeni. Alizungumza wakati wa hafla ya maombi ya kufungua rasmi afisi za gavana wa kaunti hiyo Muthomi Njuki. Rais Ruto anatarajiwa kuzuru Tharakanithi atakapohudhuria hafla ya maombi na kuzindua miradi ya maendeleo katika kaunti hiyo.
We want him to come and leave something. So usiseme tumekaa sana, tulikuwa tumetega. And we ngoja uone. Akikuja Sunday atakuja na nini? Things that he would not have come with kama angekuja, eh? The second, I mean tukiwa second. Hata kuna kwingine alienda hata kabla hajaapishwa. Tulikuwa nataka akuje. Wakati amebeba nini? Amebeba mali. So all the stored projects, all the new projects, the special economic zones we have talked about, because that's a reality. Our dams, our hospital, and many other projects that we have talked to him about. This is the time for him to give not just thanksgiving to Tharaka Nithi, but also to say thank you practically, because we have supported him even when things were very, very, very hard. Hata wakati viongozi wetu kwa tumetishwa, tukaona ni kama kutaharibika, tulikaa pale pale na kukaa ngumu. But we want to thank God because everything went well.
Na mtazamaji, tukiachana hayo, serikali imehimizwa kuhakikisha taifa linazingatia nidhamu miongoni.